Kwa mara nyingine, mtazamaji wangu, Apostle James Maina Ng'ang'a, mwanzilishi wa kanisa la Neno Evangelism hapa jijini Nairobi, amejipata pabaya baada ya serikali kuchukua hatua ya kumnyang'anya shamba ambalo kanisa hilo lipo. Shamba hilo limekuwa likishuhudia migogoro ya hapa na pale kati ya serikali na Pastor Maina Ng'ang'a. Haya yanajiri siku chache tu baada ya mhubiri huyo kuconfess na kutestify mbele ya misa alipokuwa anahubiri kwamba yeye na wanaume wengine 10 walimnajisi mwanamke mmoja, swala ambalo lilileta hisia kali katika mitandao ya kijamii. Esther Passaris, women rep wa kaunti ya Nairobi, akichukua hatua kwake. Hivi ndivyo.
This is what remained of Neno Evangelism Church building after the city council bulldozers came calling. The debris being a clear indication of the trail of destruction left on the once high-standing church building at the Haile Selassie roundabout.
Mtazamaji, ni shughuli nzima, shughuli pevu inayozidi kuendelea katika ubomoaji wa kanisa la Neno Evangelism Church hapa jijini Nairobi linalomilikiwa na Apostle James Maina Ng'ang'a. Maafisa wale wa County City County Officers walifika pale na mabulldozers na kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inatekelezwa. Kiini na chanzo haswa, unavyofahamu, shamba ama eneo ambalo kanisa hili limewekwa limekuwa na matatizo chungu nzima, mgogoro wa hapa na pale, serikali ikisema shamba hilo ni lao na Ng'ang'a akisema aliweza kununua shamba hilo.
Roho inaniuma kunivamia for no reason. Watu wangapi nimesaidia Kenya, lakini ni ngumu kwangu sana. Vile mmenijeruhi, basi Mungu awasamehe tu, sababu I have nothing to do. Mungu awabariki, awabariki tu, awabariki Mungu. Ameniambia hivyo, na ni ngumu kwangu, lakini kwa binadamu ni ngumu. But what can I do now? Maandiko imesema nisamehe, hata mkichukua koti niwapatie shati. Saa zingine hiyo tu, Mungu awabariki, lakini ole wako ungejua kile unanena, kile unanena kinaenda kwa moyo wako, na apandacho mtu ndicho atakachovuna. Lakini hata nikifanya makosa, si unisamehe uone nimeanza kuwa mzee. Hata nikisema nini, si unisamehe tu uone huyu mzee ameanza kurata sina. Yes, my father. Yes, Jehovah Diba. Oh, yes. Yes. Help me, Lord. Thank you. I might not finish this because I'm feeling the grace of God. Oh, okay.
Mtazamaji, ubomoaji wa kanisa la Pastor James Ng'ang'a wa Neno Evangelism unakuja tu siku chache baada ya mhubiri huyo katika sermon moja kanisani alipokiri na kutestify jinsi yeye na wanaume wengine 8 walivyomnajisi mwanamke.
Tulirep mwanamke moja, wanaume 8, tamagui 8. 8. Sasa tunajuaje na tulimwacha hapo?
Sasa women rep wa kaunti ile hii ya Nairobi, Esther Passaris akaamua kuchukua hoja ile bungeni ya kutaka Apostle Ng'ang'a afike mbele ya bunge hilo ili ajibu maswali kwa kile alichosema ilikuwa ni kwamba ni dhulma kwa jinsia ya kike.
Nimekutumia ka clip hapo kama mama moja hawa siasa.
Disturbing video clip that has been circulating on social media since yesterday, alleging a confession to rape by Pastor James Ng'ang'a.
Honorable Speaker, the clip allegedly shows Pastor Ng'ang'a, a Kenyan televangelist and founder of Neno Evangelism Center located at the intersection of Haile Selassie Avenue and Uhuru Highway, confessing that he and 8 others raped a woman. In this era of artificial intelligence and digital manipulation, it is often difficult to determine whether such content is authentic or fabricated. Nonetheless, a video of this nature demands immediate and serious investigation. If genuine, the clip represents not a sermon but a criminal confession that requires urgent action by law enforcement agencies. If fake, it exposes the dangerous misuse of technology to spread falsehood, discredit faith, and re-traumatize survivors of sexual violence.
Anasema Pastor Ng'ang'a, sijui nimesema ni tulirepu mwanamke. We madamu, mind your own business.
Wengi wa Wakenya walionelea nilipokuwa napitia arafa za hapa na pale, walitoa hisia that Pastor Ng'ang'a alichoma. Yaani kuna baadhi za siri humu duniani unafaa ufe nazo. Kuna baadhi ya testimonies ambazo wewe kama Mkenya, wewe kama mja, ama ulifanya kosa fulani, inafaa iwe siri yako na Mwenyezi Mungu. Ndiyo, after several hours Ng'ang'a respond kwa kusema anajutia sana kwa kile alichofanya na akaomba msamaha kwamba Passaris ndio wamekuwa wakimhangaisha hapa na pale. Kumbuka shamba hili lake limekuwa limekiwa na visa vingi, serikali ikisema kumekuwa na mizozo ya hapa na pale. Serikali inasema shamba hilo ni lao. Ng'ang'a anasema alinunua shamba hilo kwa njia ya kihalali, akisema serikali inamuonelea. Ni mambo mengi ye.
I was in jail for 20 years. Don't try to bring drama to me. Mind the politics. Waongo. Take me to jail. I was in prison. Kenyatta alipokufa kama leo. The following day nilikuwa na bunduki. Tukashikwa kule Nakuru. I've been saying those things from day one up to, and I will nitaendelea kusema. Nita preach. If you don't like me to preach. Sasa mumeona crowd hiyo nilikuwa nayo maili 3. Now you are trying to cook something pale ndio muni threat. My brother, my sister, tena wewe ni kitu kidogo kwangu. Wewe ni mtoto mdogo, sijui tafuta rika yako. Don't try me. Mi si rika yako. Hujaniona kwa mikutano yenyu. I will give my testimony so people will come to. Paulo alikuwa anaua watu. Is it in the Bible? Paulo alikuwa anaua watu. Is it in the Bible? It is written. Daudi aliua watu. It is written. Tukisoma leo Daudi tumfufue aje? Mimi napeana testimony yangu vile nimeokoka. Kuna watu jela ambao wanatupwa na shetani jela. Huyu mtu nimemwombea, yeye anaenda baharini, anakuja anaibia watu ng'ombe, anakuja anaibia watu mbuzi, anakuja anaiba miraa. Mwingine nimemwombea juzi, bwana yake amekaa kwa kitanda 2 years, mume analala kwa kiti, mume analala kwa kiti, mama analala kwa kitanda 2 years. Nikamwombea, akaenda, mama akaja akasema hata wamelala pamoja, hiyo shida imeisha. Mwingine nikamwombea anataka kujinyonga. Mwingine nikamwombea ametoa mimba 7. Sasa mkikaa hapo muni discuss, simngojee 2027, simngojee Mr. Speaker. Mimi nitahubiri Injili. Niliokokea jela 1989, nilifungwa ya kwanza 1972. Mimi nataka waizi waokoke na malaya waokoke.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, Commander in Chief Apostle James Maina Ng'ang'a analia sana, amejawa na majonzi, huzuni kutokana na kile serikali inaendelea kumuhangaisha. And that is why they say kuna siri ambazo wewe mwenyewe unafaa ufe nazo. Lakini Ng'ang'a katika video aliyofanya akiomba msamaha Esther Passaris na bunge lile la kitaifa wasije wamsaze, alielezea kuwa hayo ni masuala au mambo aliyoyafanya kitambo kidogo akiwa kijana, alafu baadaye akabadilika. Kuna msemo unaosema mui huwa mwema, Mtu awe hata awe mbaya kivipi, kuna wakati mmoja atabadilika na awe mzuri. Mtu ndiye anaamua kile ambacho anafanya. Unajua hata ukimwangalia mwizi, mchawi, yani those wale watu wabaya kwa community, huwa anaanza vitendo hivyo viovu kama habit. Habit na grow inakuwa behavior. Behavior sasa anaanza kufanya kila siku, alafu anapanda ile tabia ndani ya mwili wake na nafsi yake, na anaanza kuwa na uzoefu, and that is how he becomes a bad person. Lakini Ng'ang'a decided to change. Hata Yesu alikujia watu wote, hakujia watu wazuri peke yake. Alikuja kukomboa wale watu ambao wamepotea, wale watu ambao hawana mwelekeo, wale watu ambao kidogo walikuwa wametekwa na njia za shetani, ili wahubiriwe alafu wabadilike na wawe watu wazuri. Hivyo ndivyo Biblia inatueleza kwa wale ambao ni Christians. So Ng'ang'a is facing tough challenges right now. Uliona kuna time fulani ambapo vile vile county government akina Mosiria walifika katika kanisa lake na kumwambia kwamba hakuwa amelipa ushuru. Ushuru ulikuwa takriban sijui ni shilingi milioni 10. Lakini baadaye Ng'ang'a wakati huo alikuwa nchini Marekani akijibarizi, akienjoy maisha, akarejea hapa nchini, wakazungumza one on one na akasamehewa. So Ng'ang'a, hii trouble ambayo imempata ni yeye mwenyewe, kivyangu ni yeye amejitakia, because alikiri kwamba walimnajisi mwanamke fulani, alafu Esther Passaris naye hakuchelewa kuchukua hatua muhimu, akafikisha hoja ile bungeni ili kwamba Ng'ang'a afike mbele ya bunge hilo ajibu maswali. Wewe atakuwa anaulizwa maswali kadhaa, walikuwa na nani na mbona wakaamua kufanya hivyo? Kama walifanya hivyo, kuna hatua zozote za kisheria zilichukuliwa? Kwa sababu hapa nchini Kenya unajisi, swala la unajisi au kitendo cha unajisi unaweza kuadhibiwa na law. It's against the laws of Kenya. Kwa hiyo mtazamaji wangu, Pastor Apostle Ng'ang'a analilia wabunge, analilia Esther Passaris a withdraw ile hoja ambayo aliweka pale, na serikali iache kumhangaisha jameni. Wakati wa Uhuru alikuwa vizuri, wakati wa Kibaki alikuwa vizuri, lakini wakati wa Ruto wamemhangaisha vya kutosha. Ningependa sana kusikia hisia zako hapo kwenye comment section. What do you think Ng'ang'a should do? Do you think Ng'ang'a made a mistake by testifying about how the act they did with other 9 men? Ama ni vizuri ile testimony aliyoitoa? Alafu do you think Esther Passaris did the right thing to go to parliament na kuambia spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula that Ng'ang'a should be summoned, afike mbele ya bunge na ajibu mashtaka? Iwapo atapatwa na hatia, basi huenda akapigwa faini au akachukuliwa hatua za kisheria kama kufungwa jela na mambo kama hayo. Tutakuwa narejea na matukio mengine zaidi. Mimi sina mengi ya kunena, lakini nawatakia siku njema. Happy Mashujaa Day siku ya leo tarehe 20 mwezi wa Oktoba mwaka ni wa 2025. Leo tutakuwa tunasherehekea Raila Amolo Odinga as the hero ambaye alituacha, aliyepigania haki za Wakenya hapa nchini, aliyetetea maslahi ya kila mmoja, aliyetetea maslahi ya wanyonge na vitu vinginevyo. Kwa hiyo kila heri, wacha Mwenyezi Mungu abariki, muwe na siku njema. Happy Mashujaa Day.